Filamu za Kinigeria ambazo zinaupa uchawi nafasi kubwa sana, kiasi kwamba anaitizama anaona chini ya nguvu za giza, wanasema wenzetu, kila kitu kinawezekana. Zimejaa, tumezizoea, tunazitizama kwa namna ambayo kwanza anatishika mtu, lakini mara nyingine anataka kuona vile vituko namna gani uchawi unaweza kuathiri. Ukikithirisha kutizama, kwa sababu tabia ya subconscious mind inahitaji kitu kinachokaririwa kila mara. Kwa nini tusizalishe watu wenye kuamini uchawi sana? Waganga wa kienyeji wengi bwana, na wana wateja, na kuna wengine wana sifa za kimataifa. Kila siku wanapanda ndege. Wewe ndege unafikiria mara mbili mara tatu upande wao, kila siku wanapanda ndege kwenda kuagua. Na imani hii bado katika bara letu sisi, hasa watu wa ulimwengu wa tatu, ina nguvu sana. Muislamu safi anayekwenda kusali msikitini ni mtu ambaye bado yakimfika anaingia kichochoroni. Mkristo safi anayekwenda kanisani bado anaingia kichochoroni, anakwenda anafanya mambo haya. Na Waislamu wanaweza kushindana, mtu akaamua kwamba silaha hizi zilizokuwa mbele yangu hazitoshi, hii ya kushoto pia nayo niitumie. Tuko hivyo jamaa, sio? Lakini haya mambo yanajengwa, tuliwahi kusema yanajengwa kuanzia nyumbani. Wewe mzazi, mtoto akiugua unasema tumefanyiwa. Kuna watu wabaya sana, kuna mpaka watoto wanakulia katika kuamini kwamba jambo baya likitokea kuna mkono wa mtu. Sasa akikulia yule akipatwa na masaib, lazima naye atafute namna ya kutibiwa. Alafu nje ya familia ndo kuna vitu kama hivyo. Mimi si mtizamaji sana hivyo, lakini sijui kama kuna filamu za huko Nigeria hazina mambo hayo ya sihiri. Sihiri, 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 kuonyesha vituko. Sasa mtu anatoka katika tauhidi anaingia katika shirki bila kujijua, kuamini kwamba uchawi una nguvu sana, unaweza ukafanya miujiza ya ajabu. Makuhani wanatengenezewa taswira ya kwamba ni watu wana uwezo, wanatabiri vitu vinatokea tu, wanasema kisha kinatokea tu, wakisema kinatokea. Ukuhani unatengenezewa feeling inayokujenga kuamini kwamba ukuhani una nguvu sana na kuna watu wana uwezo wa kutabiri mambo, akisema lazima yatokee. Unatizama mpaka wewe unakuja kufikia mahala imani yako kuwa inakuwa hivyo. Lazima uwe mteja wa makuhani wewe, lazima ukimbilie kwa makuhani. Kwa hivyo filamu za namna hii ni nyingi sana, na nyingi katika hizo zimetengenezwa na Waafrika wenyewe.